Bana baba.
Baba le mambo vipi kaka?
Mzee wa utopolo mwenyewe.
Kaka mimi rais wa heke watu Tanzania mwenye ndio ya Kitanzania. Kaka mimi nikasema huyu Mkenya anayempiga kelele, hebu ngoja niende Benjamin Mkapa. Unajua sisi ndio wenye shughuli ya nchi hii ujue. Hii shughuli sio ya TFF, hii sio wachezaji akina Mzize, hii shughuli ya Watanzania wote. Kwa sababu tulivyokuwa tunapambana kipindi kile kumtimua Mjerumani katika nchi hii, tulishirikiana. Sasa katika kutetea nembo ya taifa kwenye mambo ya soka, sisi ndio machizi soka tushafika kwa Mkapa. Sasa tunamsubiria huyo kihelehele aliotumwa na Mkenya. Mimi najua kabisa Morocco ametumwa na Wakenya kwa sababu ukiwasikiliza Wakenya wanachotupigia kelele sikioni mimi. Kwa sababu ukiangalia wakati michuano inaendelea, ukiangalia mimi nilikuwa wa kwanza kukusanya mapointi kama yote, alafu Mkenya kula kapata na shoga yake Mganda kule. Hata ukiangalia hata kwenye kufuzu, mimi nilikuwa wa kwanza. Mkenya amekuja kufuzu, Mungu nisaidie. Lakini mimi nimefuzu robo finali, bado na mchezo mkononi. Uongo ndugu zangu? Alafu sasa ukiangalia Mkenya ananipigia kelele, soka lenyewe hana. Soka letu la Tanzania mpaka sasa hivi liko nafasi ya 5 chini ni kwa ubora barani Afrika. Sasa ukianga kwenye ngazi za vilabu juzi juzi tumepeleka timu 4. Haya Mkenya kapeleka nini kule? Haya huyu Morocco na ubabe wake wote Waarabu wamepeleka timu 3. Kwa soka la Tanzania lishabadilika. Alafu katika mashindano ndugu zangu waandishi habari, kwenye mashindano kuna mambo mawili tofauti. Kuna mmoja anatetea taifa, kuna mmoja anatetea pesa. Sasa ukiangalia Kenya mara nyingi kule wala wanatetea pesa, sijui unaelewana, na ndio maana unakuta ahadi zao zimekuwa kubwa, lakini sisi ukiangalia tunatetea nembo ya taifa. Kwa sababu yule Mkenya mwenyewe ukimwangalia, rais wao anawaahidi vitu vya, yani vitu vikubwa ambavyo ukimwangalia kwanza kuiga kwake ameiga kwa mama. Kwa sababu mtajie katika hii Tanzania yote nani aloanzisha mtindo wa kununua magoli? Si Mama Samia. Uongo ndugu zangu, nani akanunua magoli? Mama Samia peke yake. Hawa watu unaona wameiga tu. Sasa huyu leo nakwenda kumpiga yeye na shoga yake Mkenya. Sasa yule Mkenya yule mimi naona na upela nataka kukunwa na kumkuna kwenyewe. Ngoja ngana aliombea lidundwe, lakini nataka lishinde. Mimi nashinda hapa, mechi imeshaisha. Alafu sasa huko mbele huko nataka nikakutana naye finali. Tena ikipendeza, nataka nikutane naye nusu finali yule. Sasa yule atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Tumeona wameingia mpaka kwenye mitandao wananunua tiketi ili mradi eti wa Tanzania twende kushindwa kuiona timu yetu ya taifa. Sasa tuambie wa Kenya kwamba zile tiketi walizonunua uwanja pesa tunachukua na uwanja unajaa. Sijui ni wana sijui. Kwa hiyo nimwambie Mkenya huko mbele ya safari huko, mimi yule nitakutana naye, yule nitamuonyesha yule. Ana maajabu yoyote Mkenya anarukaruka tu kaka. Sisi kama Tanzania tumejiandaa kuelekea mchezo huu wa robo finali. Kwanza hii ligi ya chani ni wachezaji wa ndani. Ukiangalia sisi wachezaji wetu wote wa ndani, ukimwangalia tu mpaka tunaingia robo finali, kocha Morocco ni kocha ni mzawa, sio ni wana. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu ya timu ya taifa mpaka tunaingia robo finali, wote hawa ni wazawa. Kwa hiyo sasa tutakwenda kizawazawa mpaka nusu finali, finali kombe linabaki Tanzania. Tena hapa kwenye finali namtaka Mkenya yule, nitamgaragaza mimi yule. Sasa leo ngoja nikampige shoga yake Morocco. Huyu kayatimba kaja kwa Mkapa Lupaso, mechi 3 tumeshinda, mechi 4 tumetoa sare kwa sababu tulikuwa tumeshafuzu tayari. Na ndio maana ukiangalia kwenye mechi ya mwisho, wakiangalia kina Mzize wote walikuwa juu kule. Sasa subiri uone kwenye fainali Mkenya kijichanganya. Baba yule atakipata cha mtema kuni. Cha mtema kuni alikula nini mpaka kuanza kutema kuni? Subiri kwenye fainali nitamuonyesha kazi yule.
Mzee wa kazi, waogopi Morocco kwa aina ya uchezaji wao?
Kaka, mechi ya kwanza madundo na Wakenya wabovu wale. Ukiangalia ligi ya Kenya ni mbovu. Sasa angalia alivyochezea kwata na wale wa Kenya. Kwani Mkenya anachotupigia kelele ni nini? Anachotupigia Mkenya kelele eti kwa sababu alishinda dhidi ya Morocco. Na ndio maana ukiwasikiliza vizuri wanakuambia sasa nyinyi wa Tanzania, sisi kwenye mechi yetu dhidi ya Morocco tulishinda, ila kwetu sisi kwenu nyinyi tunataka nyinyi mshinde. Sasa tuseme kila munu ashinde kwenye taifa lake, yeye kashinda kule na sisi tunambagajua hapa. Sasa naweza nikasema kipindi hicho huyo nani huyo Morocco huyo kajichanganya, sio alimpa hela, sio alifanyaje, ndio maana kashinda ule Mkenya. Sasa tumwambie kila munu maadamu kashaingia kwenye robo finali, kila mmoja atetee nembo yake. Mkenya huyu Mwarabu, huyu Mwarabu simuogopi kaka. Hii ligi ya ndani sio wana. Ukiangalia wale Waarabu ambao unaona kwenye michuano ile ya AFCON, wachezaji walikuwa wanachanganyika changanyika. Lakini hii ligi ya ndani ukiangalia Waarabu hawa, kaka, ukimkamata yule nani mwenye midevu yule anaitwa Osama yule, biashara ushamaliza mle kaka. Baba kuna vibelenge mle kwa kina Idi Nado pamoja na yule mtoto Feitoto anapiga mishuti kaka, Mzize hujamweka hapa. Angalia kwenye mechi karibu 2 3 waliofunga ile magoli ya mwanzo mwanzo walikuwa mabeki, baada wakaja kuanza kusema nani? Wale mastreka.
Kwa hiyo ukiangalia Kenya na sisi tuko bora zaidi. Sasa ukitaka uamini subiri mpaka saa 4 utaona. Tanzania tutakuwa wapi yule ni Mkenya akijichanganya au tinge, lakini namtaka.
Kwa anakufa ngapi leo?
Nani huyu kila nikigonga gonga hapa? Naona kama tatu hivi. Naona tatu. Yaani mizimu ya Iringa ananiambia tatu. Alafu nikichungulia kupita tatu kaka hizo. Tatu kaka, mechi maisha hii kaka.
Kambani nani anapita kambani nani kambani?
Kaka, striker langu la kimataifa limzize hilo kaka. Alafu akizubaa kaka kapombe kawaka kaka anapigwa hizo head kichwa kile. Anapiga kimo cha nani? Kimo cha mbuzi kile kaka. Ukitaka uamini, subiri saa 2 mpaka saa 4. Utanikuta kule na pepe anasema Tanzania oye, tukutane kwenye mechi ya finali, ya nusu finali. Kaka, tena kombe hilo la nusu finali. Kama naomba Mungu sitachezeka hapa, lakini mwanajeshi wa kweli hachagui kambi. Mkenya hata akitaka twende nyumbani kwake na kwenda na mgaragaza tena itakuwa vizuri zaidi. Mbele ya mashabiki zake, mbele ya rais wao Ruto, tunamkunguta, tunaondoka na kombe, tunamuuliza ule upele uliokuwa na kuwasha tushakukuna tayari. Yule sana upele anataka kukunwa, sasa sisi tunakucha ndefu, tamkuna yule Mkenya yule. Tatu kaka, naziona tatu, akia Mungu mimi naziona tatu. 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 Tatu hizo. Wewe subiri uone kaka. Hatari sana kaka. Wewe subiri uone. Tunamkunguta yule. Au una mpya kaka, una mpya mengine?
Mimi bwana hapo sina jipya hapo.
Una jipya?
Sina jipya.
Kwa dua za Watanzania sasa mimi nawaomba waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Unajua tangia nianze kuzaliwa mpaka na ndevu hizi hapa, Taifa Stars kushinda mechi tatu mfululizo kwa Mkapa, mimi sijai kuona. Ndio msimu wa 2025 26. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tumeweka historia. Tumeingia robo finali, mechi tatu zote tumeshinda, tumeweka historia, tumeingia robo finali, sasa tunataka nusu finali, kombe tunahakikisha linabaki hapa. Sasa Taifa Stars inabeba kombe au inaingia nusu, upo nyumbani kweli kwenye kibanda, alafu unajiita Mtanzania mwenye ndui. Mimi na bonge la ndui. Yaani kila mwenye ndui ya Kitanzania mimi namshauri kuanzia sasa hivi, kama bado yupo nyumbani, yupo Mbagala, yupo Kingugi, yuko Idifu, bado mapema, mechi saa 2 uko mtaani, acha wanyama tu. Lakini ukiwa mvaa jezi ya Golden Leaf ya timu ya taifa, njoo mshuhudie Mzize anapoteleza kama nyoka, kama nyoka, striker anaotakiwa na Manchester.
Kwa hela za mama zote tunazibeba tena leo.
Kwani sio nazibeba. Mama juzi kamtuma msemaji wa serikali kapeleka milioni 200.60. Kaambia vijana hii ya kunywa supu tu, bado mambo yangu ya goli yako pale pale. Alafu vile mkifuzu robo finali kila mumnu zile nyumba za Kigamboni NSSF, anakwambia kila mchezaji anaenda kumgia gorofa gorofa kule. Akina Mzize mshindo wenyewe, mama ana mbambamba. Tena yule Ruto mwenyewe unaweza ukakuta kila ninachoahidi, unaweza ukakuta bubaa mle, hamna kitu. Lakini mama mwenyewe shahidi. Mechi kiishaga, vijana hajatoka hata jasho. Msemaji wa serikali anateremkaga chini. Mila yenu hiyo hapo. Uongo ndugu zangu? Kuna mtu anapewa hundi, lakini Kenya anashuhudia anapewa hundi. Sasa hundi siku zote ile karatasi unaweza ukatoka nje ikalowa mvua, ukipeleka kwenye benki alisomi. Lakini mama ana mbambamba. Ana yule nani msemaji Msigwa yule, anatembea na briefcase. Unaona bwana? Mechi kisha tu pale pale uwanjani watu wanapewa mzigo, watu wanasepa. Sasa hivi bilioni 200 kawapelekea kambini, na anasema mambo ya kununua goli yako pale pale. Kwa hiyo kiingia nusu, kila mmoja anamtembeza laki tano tano. Alafu baada ya hapo kila mchezaji gorofa gorofa kaka, wakiwa Mzize, changamkieni fursa hiyo, gorofa hilo. Mama ana mbambamba kaka, wewe subiri uone kaka. Na leo kwa taarifa ambayo nimeipata kupitia vyanzo vyangu vya ndani, kupitia kundi langu la Wanyaru Gangster Group, mama ndani, makamu wa rais ndani, pamoja na waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali yupo ndani. Sasa wala kina Mzize kila akimwangalia mama yupo juu. Alafu mama anasema la atakuwa na briefcase mbili, moja atakamata msemaji wa serikali Msigwa, alafu moja atakamata yeye. Anasema hili la Msigwa, lile la magoli, hili la kwake. Baada ya kuingia nusu ule mzigo anaenda kuagea pale pale. Kwa kina Mzize mshindo wenyewe. Ila akiangalia pale serikali yote iko juu, mama yuko juu, yeye makamu wa rais yuko juu, waziri mkuu yuko juu. Kaka, hilo pira linakwenda kupigwa hilo. Ni siri ya kumtafuta kunguni kwenye sofa. Ushawahi kumtafuta kunguni kwenye sofa afu kumkosa? Unalipua sofa zima. Kwa hiyo tuambie huyu Mwarabu ili chocho apitage, akipita tunamkanda. Kaka njoo kashuhudie pira winome pira uyangasule, afu tuambie Mkenya I'm coming to. Akiingia tu na mgonga makonze na yeye pia.
Bwana mzee wa Utopolo umetisha sana.
Kwanza sisi hatuongei na Mkenya ambaye taifa lake ukiliangalia ni dogo kweli kweli. Yaani lile taifa la Kenya lile. Sasa na mkoa mmoja wa Dar es Salaam. Sasa nchi ya kushindana na sisi hiyo kaka. Ila mimi nasema mwanaume ambaye anakuchokonoa siku zote ana upela anataka kukunwa. Sasa sisi tutamkuna yule Mkenya.